Mke wangu Patricia, yani haya ni majaribu toka kwa Muumba, lakini ningeomba sana ujipe moyo na uwe na matumaini. Nachotaka ni kusisitiza na kukuambia kwamba tutajaribu wakati mwingine tena, lakini kiukweli hata mimi nimesikitika sana kwa hichi ambacho kimetokea sana tu. Patricia, najua utakuwa umenielewa vibaya, lakini na yaani kiukweli mimi nilikuwa nishabadilisha nia kwa pamoja na wewe, lakini haya yote ambayo yametokea mke wangu Patricia ni kwa bahati mbaya tu. Yaani mimi ningeomba tuendelee kuwa kitu kimoja, lakini ningekuomba kwa sasa hivi tu mke wangu upumzike, alafu baadaye tutatafuta muda yaani tulizungumzia swali katika utulivu wa hali ya juu sana, manake na kwa sasa ni kweli si sahihi kwa hali ambayo uko nayo, alafu tulizungumzia jambo hili ni mapema sana. Yes baby, yes, yes.
Ndugu yangu, unatakiwa kuwa makini sana. Unatakiwa kuwa mwangalifu sana sana sana. Kwa sababu wife kuna waraka amempa bosi. Alafu umesambaa kwa wafanyakazi wote. Sifahamu nani wa mwanzo alikuwa amepata alafu akapata idea ya kuwasambazia watu wote.
Waraka?
Yes.
Sasa huo waraka unasemaje?
Waraka unasema kwamba kuna dawa ambayo wewe ulimwekea kwenye kinywaji hadi kusababisha mimba yake kuharibika. Na unaendelea kusema kwamba umeshatoa mimba zake mara 5 tena kwa kumlazimisha. Kiasi kwamba kuna wakati alipoteza damu nyingi sana ilo sababisha kuhatarisha maisha yake. Sasa hapa ofisini watu wamekuwa na kuchukulia tofauti sana dhidi yako.
Sasa pointi yako hapo iko wapi?
Point ni kwamba sisi bado tunatakiwa kuwa makini. Kwa sababu kila mtu anakuona wewe mbaya sana, anakuona una roho ya kinyama sana, hasa kwa upande wa wanawake. Sasa hata ikitokea kwamba umepata matatizo, hayupo ambaye atasimama bega kwa bega na wewe. Kimsingi mimi nimefikisha ujumbe na umefika mahala pake. Lakini ufikie wakati utambue kwamba familia ya mtu mmoja ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo usione haya kujadili jambo lako na mtu unayemwamini.
Habari za saizi mke wangu Patricia. Patricia, najua kwamba bado una hasira, lakini ningeomba hata sekunde kadhaa tu za kuzungumza na wewe. Naomba tuongee mke wangu.
Mambo darling.
Poa tu baby, vipi? Mbona leo unaonekana na furaha sana kulikoni?
Si unajua mimi nikikuona nakuwa na furaha. Alafu nakuwa nimekumiss.
Pamoja nayo lakini mimi kiukweli Angel sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa na furaha kiasi hicho.
Usiwe na wasiwasi basi. Tuongee tukiwa chumbani. Unajua hapo niko kazini alafu so issue.
Okay, hamna neno.
Love you.
Love you too.
Ulikuwaje? Fresh kabisa. Fresh. Mimi nilikuwa nimechoka kinoma. Kaka, unamwona ule demu? Ndio ule nilikuwa nakusimulia sasa. Yule demu mimi nampenda yani kinoma. Ila kuna mshikaji wake ananikera.
Yaani isitoshe jamaa mwenyewe ameoa kwanza. Afu anapomganda yule demu utafikiri mke wake wa pili. Sasa watu kama hao wanaoa ili waje. Eh? Sasa bora wakae tu watulie na wake zao nyumbani bana ise.
Acha mawazo yako kiboya mwanangu, acha mwenye kisu kikali wakate nyama, achana naye.
Wewe unaongea hivi hujui tu. Wewe ushawahi kupenda? Ushawahi kupenda? Au wewe umezoea tu ile miteremko nini? Mzala mentali. Mimi yule mwanamke ninampenda na ninamhitaji maishani mwangu endapo atanikubali. Sawa? Kwa hiyo nina malengo naye. Sio hivi hivi naongea tu maneno. Sasa huyo mshikaji wake sina pesa vyake. Takuja nimfanye kitu mbaya, hii dunia hamna. Utakuja kuniambia.
Kwa serikali inaijua mimi, achana na huyo mwanamke ndugu yangu, utapotea.
Bosi, unajua kwamba mimi nakutania ninavyoongea maneno, mimi niko serious hapa, sitanii wala nini. Lazima jamani, je kumfanya kitu kibaya mpumbavu tu mshenzi yule. Pesa zake ndio aje kutusumbua sisi hapa na tubania riziki zetu sisi. Utaona nakwambia. Hadi yenyewe naona chungu hii. Jamaa ananikera kinoma.
Baby Angel, hebu niambie leo ni kitu gani hasa kilichokupa furaha kiasi hicho?
Yeah. Baby, una shauku ya kujua?
Ndio maana yake.
Ni hivi, leo nilienda hospitali kupata vipimo kadhaa. Baby, si unajua tumekuwa tukifanya mapenzi kwa muda mrefu bila kinga.
Naelewa, lakini labda nikuulize kitu kimoja. Ulipoenda huko hospitali huko, umekuta uko salama au ushaathirika?
Usiwe na wasiwasi mpenzi wangu. Kiupande niko salama, na kwa hilo nimezidi kukupenda sana kwa sababu nimepata uhakika kwamba wewe ni mwaminifu na hauna mapepe. Lakini kuna kitu kingine.
Kitu kingine, kitu gani hicho?
Nimefurahi sana leo baby, nilipopata majibu kwamba na ujauzito wako.
Wewe una nini wewe?
Justin, nina mimba yako.
Koma. Eti Justin na mimba yako. Koma. Tena koma komae.
Kwa kweli ajali ilikuwa mbaya sana sana, na imekuwa bahati kuwa hai mpaka sasa hivi, maana amevunjika, ameteguka maeneo ya kiunoni na mguu wa kulia umevunjika mara mbili. Ila anaendelea vizuri tu, lakini atalazimika kubaki hapa kwa miezi mitatu zaidi atakaporudiwa na fahamu, na mpaka mguu utakapounga tutamruhusu.
Lakini dokta, atarudi katika hali yake kama zamani?
Yeah, bila shaka atarudi kwenye hali yake ya kawaida, ingawa anapona taratibu taratibu, lakini kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Nashukuru dokta kunielewesha vyema.
Kwa sasa unaweza kwenda kumuona, ingawa bado hajarudiwa na fahamu vizuri.
Asante.
Karibu sana.
Wewe. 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 Ha. Mbona unalala tu?
Samahani meneja, lakini najisikia vibaya.
Kwa hiyo kama unajisikia vibaya umeambiwa sehemu ya kulala hapa. Eh? Au unafikiri sehemu ya kupumzika hapa?
Meneja, kwani unadhani atakuwa na nini?
Hmm?
Mimba toka lini ikawa ugonjwa?
Unasema?
Ana mimba babu huyo, mimba toka lini ikawa ugonjwa? Ainuke hapo.
Ah! Ah! Una mimba? Hapa mama sio kliniki au sehemu ya kulelea mimba hii mama. Eh? Hii sehemu hii hapa ni sehemu tunatafuta faida, tunaangalia mambo mengine. Eh? Sasa nasema hivi. Kama una mimba basi ujue kwamba mwisho wako wa kazi. Basi.
Samahani, sitarudia tena.
Nini?
Samahani.
Nasema hivi, hiyo samani yako kamwombe mamako au babako. Umesikia? Kuanzia sasa kazi basi. Unaweka siku hizi mshapata vimimba basi, mshaona vijana wanaume hapa basi nakuwa tabu. Nasema hivi, kuanzia sasa kazi basi. Pumbavu.
Mke wangu, yaani kwa kweli nakushukuru sana kwa jinsi ulivyonitunza tangu hospitali mpaka leo nimerudi hapa nyumbani. Yaani nakuahidi mke wangu Patricia, nitazidi kukupenda sana.
Usijali. Ni jukumu langu kama mwanamke kukutunza na kufanyia chochote kile unachokihitaji. Na hata kama ulinikosea hapo awali. Hii ni mojawapo ya kiapo katika ndoa yetu.
Nimefurahi kusikia hivyo na nakushukuru sana kwa wema ulionifanyia kiasi hicho. Na pia mke wangu Patricia, ningeomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Na ninakuahidi kwamba sitokupinga kwa lolote tena.
Lakini Justin, hata kama uongee nini, unibembeleze vipi, sitoweza kubadilika. Yaani nakujua kama kiganja changu. Najua unafikiria nini na ni kwa nini unafikiria. Ila kama ungekuwa unanisikiliza miaka yote hiyo, sasa hivi ungekuwa na watoto na ungekupokea, ungekuwa na furaha zaidi ya hapo.
Lakini mke wangu usiongee hivyo. Si nimeshakwambia nimejifunza kutokana na makosa. Yaani sitarudia tena jambo hilo. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu tofauti.
Justin, nataka uelewe kitu kimoja kwa sasa. Tangu ulipokuwa unanitoa mimba kwa ila, nilikuwa nimeshachukua maamuzi tofauti. Kama si ajali, ungekuwa na maisha tofauti sana. Justin, nitakuwa nakufanyia kila kitu na nitakuwa naenda kazini, kwani mimi nimeshapata kazi. Maana nimegundua kwamba wewe ni selfish na unajifikiria wewe kama wewe, haufikiri mtu mwingine yoyote.
Lakini mke wangu, si nimeshakwambia kwamba nimejifunza kutokana na makosa. Yaani jambo hili mke wangu haitojirudia tena. Maana hata mimi nahisi kwamba ningeweza kufa bila kuwa na mwana.
Justin, hata uongee nini, hata unibembeleze vipi, siwezi kubadilika. Nakujua kama kiganja changu. Najua unafikiria nini na ni kwa nini unafikiria. Ngoja nikwambie kitu kimoja Justin. Hivi wakati unanioa, kuna mtu yoyote ambaye alikushika na kukulazimisha unioe mimi? Justin, nilikuwa mjinga sana kwako. Nilikuwa chini sana kwako kwenye mapenzi yetu. Mpaka nikajiona maisha yangu yote hayana thamani mbele yako. Justin, nimekuja kugundua kwamba kumbe mtu anaweza akakubadilisha ukawa katili. Na wewe ndo mtu ambaye umenifanya mimi niwe katili. Justin, mimi nimekuwa katili sana. Justin, mimi sio Patricia uliokuwa unanifahamu.
Imekuwa kifungo au ni nini? Hutaki mtoto, kwako ni changamoto. Wasema takuwepo wakati ufikapo. Kumbuka kuna moto na uzazi si kwato. Ukija kulia utolia na mimi. Shukrani moyo Hard Price, sina